Fadlu tuli al-umri ma husni al-amali, fadila ya umri ukiwa mrefu na vitendo vikiwa vizuri. Pana hadithi mbili akaleta. An Abdurrahman bin Abi Bakra an abihi anna rajulan qala ya Rasul Allah ayu nasi khair qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Abdurrahman bin Abi Bakra kutoka baba yake, mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Mtume, ni mtu gani bora? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye umri wake utakuwa ni mrefu na vitendo vyake vikawa vizuri. Mtu ambaye umri wake utakuwa ni mrefu sana akaendelea kuwa vitendo vizuri, huyo ndo mtu bora. Na ili tumewaona mashehe zetu wa Saudia wanakufa na umri mrefu. Kwamba Ibn Baz amekufa kwenye tisinati, Ibn Uthaymeen kama kafa katika sabiinati, Sheikh Al-Albani kafa huko huko. Tuko na shekhe wetu Sheikh Al-Fauzani Allah muhifadhi, leo yuko na 87. Tuko na shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri leo yuko na miaka 88 takriban, yuko naenda kwenye 90. Mashekhe wetu wanakufa wamechelewa chelewa. Kwa hiyo ukiwa na umri mrefu ukawa umefanya kufanya vitendo vizuri, wewe ni bora sana. Qala fa ayu nnasi shar, wakamuuliza nani mtu wa shari zaidi? Qala man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule mtu ambaye umri wake ukawa mrefu vitendo vyake vikawa vichafu. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Alipokea Imamu Ahmad na Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi akaisahihisha, lakini tumsikie na Sheikh Albani.
Kwa hiyo katika
Hapa katika hii hadithi tunakuwa na watu hawa wanne. Jitizame wewe uko wapi, au baba yako yuko wapi aliyekufaga, au babu yako. Mtu wa kwanza bora kuliko watu wote ni mtu ambaye umri wake umekuwa mrefu na vitendo vyake vikawa virefu. Mtu wa shari kuliko wote ni mtu ambaye umri wake umekuwa mrefu, vitendo vyake vikawa vibaya. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Katika sura Al Imran Allah anasema wasizani makafiri kuwapa umri kwetu, kuwapa sisi wao makafiri umri mrefu ni kheri kwao. Tunawapa umri mrefu kwa sababu wazidishe maovu. Kwa hiyo tumepata watu wawili kwa mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palibakia wawili, nataka mnitajie nao. Tuone kama mnazingatia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Shekhe, mimi nimeelewa kuwa mtu wa kwanza kwa waliobakia ni mtu ambaye amefariki umri wake ni mfupi, lakini alikuwa mtu mwema. Na wa pili ni mtu ambaye amefariki umri wake ukawa mfupi, lakini alikuwa mwovu.
Alhamdulillah. Barakallahu fik ya Umm Rashid. Allah kubariki. Yani unanipa roho kubwa, unanichangamsha yani. Unajua kuna wakati unazungumza vitu akisha unakutana watu nyuma na kusikia wote wanaingia kwenye kauli ya Allah, tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, wanakutazama kumbe hawakuoni, hawapo. Inakuwa ni tatizo. Lakini ukijua kama kuna watu unapozungumza wanakusikia, unapoteleza wanakusahihisha, unapotoa faida wanaifaidika, roho inakuwa na utumaini. Wa an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah anasema Mtume anasema, ala unabbiukum bi khairikum, nikwambieni mtu ambaye ni khairi kwenu. Qalu na'am ya Rasulullah, wakaambia ndiyo Mtume, tuambie. Ndio tuambie. Qala khiyarukum atwalukum a'mara wa ahsanukum a'mala, mbora wenu ni yule ambaye ana umri mrefu. Yani watu bora miongoni mwenu watu wana umri mirefu na wakawa na vitendo vizuri vingi. Rawahu Ahmad wa ghayruhu bisanadin sahih, alipokea Imam Ahmad na wengine kwa isnad sahih. Tuambie huko kwa Sheikh Al-Albani.
Sahihun sahihul jami'i.
Sahih al-Jami. Alhamdulillah, tunamalizia darasa hapo.